Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea nyumbani kwa msanii nguli wa Bongo Flava. Hapa namzungumzia Diamond Platnumz. Hii si mara ya kwanza kwa wasanii bwana kufanyiwa matukio kama haya, kwa sababu mara ya kwanza kabisa tulimuona Harmonize bwana aliibiwa gari yake aina ya Crown nyeusi, and then this time around ni kwamba imetokea nyumbani kwa Diamond Platnumz ambapo yeye bwana ameibiwa kiasi cha pesa. Ni pesa nyingi kweli kweli, na hizi pesa bwana sio kwamba zilikuwa ni pesa za Kitanzania, hapana, zilikuwa in terms of dollars, yani ni pesa za Kimarekani. Of course unamuonaga Diamond Platnumz huwaga anaonyesha pesa, so of course kuna pesa pia huwaga anakuwaga nazo nyumbani kwake. Sasa hili tukio bwana limetokea baada ya mfanyakazi wake wa ndani, yani house girl, kuamua kuchukua pesa, yani kuiba pesa, yani kachukua bila ridhaa wakati anafanya usafi chumbani kwa Diamond Platnumz. Ni kwamba mfanyakazi huyo wa ndani ambaye jina lake halijawekwa wazi, ni kwamba ametokea kuchukua pesa hizo na kutimua nazo, lakini hakutimua kwamba eti ametoroka, hapana. Alichokifanya yeye, kwa mujibu wa hii story the way ilivyo, nitakuwekea video na pia vile vile nitakusikilizisha audio the way mtanange ulivyokuwa, sakata zima la wizi wa pesa hizo nyumbani kwa Diamond Platnumz. Baada ya msichana huyo kukamatwa, ameelezea hali halisi ilivyokuwa, alifanyeje baada ya kuchukua pesa na ilikuwaje na kila kitu ni full detail. Kuwa nami mpaka mwisho wa video hii ili usipitwe na chochote. So kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba of course tunafahamu kwamba kwa nyumba kama ile anayoishi Diamond Platnumz pale Mbezi Beach, huwezi ukawa unafanya kazi ukawa unafanya usafi we mwenyewe. Of course lazima kutakuwa na wafanyakazi wa hapa na pale, wapishi na vitu vingine kama hivyo. So kulikuwa kuna huyo house girl ambaye of course kama nilivyoelezea hapo awali jina lake bado halijawekwa wazi, lakini kitu ambacho alikifanya ni kwamba alikuwepo katika utaratibu wake wa kila siku wa kufanya usafi katika vyumba tofauti tofauti, ikiwemo na chumba ambacho analala bosi wake, yani Diamond Platnumz. So wakati anafanya usafi chumbani kwa Diamond bwana, ndipo akakuta burungutu hilo la pesa za Kimarekani, yani zile noti za Kimarekani, zile dollars, ambapo wakati alivyoziona alichukua. So baada ya kuchukua dola hizo bwana, ni kwamba kitu alichokifanya yeye alipeleka kwa ndugu zake. Ndugu zake walikuja wakachukua, akawapa kwa ajili ya kwenda kufanyia mambo mengine, lakini bahati mbaya ni kwamba kabla ya muda mwingi au kupita, ni kwamba walikuja kugundua. Hivyo basi moja kwa moja wakamkamata na wakamuuliza pesa ziko wapi. Ikabidi binti huyu mwenyewe arudishe zile pesa baada ya kuona kwamba inaweza ikamletea matatizo, kwa sababu kiasi chenyewe cha pesa zile dola zilikuwa zina kwa ukiziconvert kwa pesa za Kitanzania, yani 10 shillings, ni kwamba zilikuwa zinafika milioni 43 za Kitanzania. So binti huyu bwana amekamatwa na alikuwepo hapo na akina Uncle Shamte, wakawa wanamhoji kwa nini amefanya hivyo, ilikuwaje mpaka ikawa hivi. Yeye mwenyewe alikuwa tu anaomba asamehewe, na posti hii bwana ameposti moja kati ya na hii video aliyeposti ni moja kati ya wadau ni watu wa karibu sana, ni mdau wa WCB na ni mtu wa karibu sana na familia hii ya Diamond Platnumz. Huyu hapa ni Juma Lokole, ndiye aliyeweka hii posti kupitia ukurasa wake wa Instagram ambayo inamuonyesha bidada huyo ambaye ni house girl wa Diamond Platnumz baada ya kunaswa akiwa ameiba hizo pesa takriban milioni 43 za Kitanzania. Hebu sikiliza hapa hali jinsi ilivyo, ni kusomee caption aliyoandika Juma Lokole kwa jinsi alivyotaarifa au kutoa habari kwa Watanzania, na pia vile vile tutaangalia maoni ya baadhi ya wadau kuhusiana na hii situation.
Nilizirudisha hela zote hizi hapa ambazo tulichukua mimi na babu.
Ambao babu ulimpa wapi na wapi?
Ya, hapo ni binti sasa huyo ambaye ni house girl, baada ya kukamatwa ndio alikuwa anajielezea, baada ya kukamatwa ndio akawa anajielezea hivyo.
Rudisha hela zote hizi hapa ambazo tulichukua mimi na babu.
Ambao babu ulimpa wapi na wapi?
Babu nilimpa pale nyumbani akaondoka nazo hizi hapa. Kwa hiyo babu akazipeleka kwa mama, hizi hapa hela zote.
Akazipeleka wapi?
Nilizirudisha hela zote hizi hapa.
Huku.
Ah, nikaleta fimbo, ngoja nikalete. Au toa mkono.
Toa toa mkono.
Vizuri chambue wewe.
Usinivuruge unajua. Ah, ngoja niondoke.
Hizi hapa nimezirudisha hela zote.
Geuka, geuka.
Ongea sasa.
Nimezirudisha hela zote hizi hapa ambazo tulichukua mimi na babu.
Ambao babu ulimpa wapi na wapi?
Babu nilimpa pale nyumbani akaondoka nazo. Hizi hapa. Kwa hiyo babu akazipeleka kwa mama.
Akazipeleka wapi?
Hizi hapa hela zote.
Mhm.
Geuka hivi. Ah.
Ya, so hivyo ndivyo tukio the way lilivyo, na Juma Lokole ameposti bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram na akaweka caption hapa chini. Nataka nikusomee caption ambayo ameiweka Juma Lokole the way hali ilivyo. Ameandika kwamba za ndani kabisa, muda huu mfanyakazi wa ndani wa msanii Diamond Platnumz amekamatwa baada ya kuiba kiasi cha shilingi milioni 43 chumbani kwa msanii huyo alipokuwa akifanya usafi. Karudisha na kuomba radhi asamehewe. Je, ungekuwa wewe ungemsamehe? Ya, hizi ni changamoto ambazo wanapitia watu wengi sana huko mitandaoni, huko mitandaoni au katika maisha ya kila siku. Kwa kawaida ni kwamba watu wanapitiaga changamoto kama hizi. So of course kuna watu hapa wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano huyu hapa ni Romy Jons ambaye ni kaka wa Diamond Platnumz na pia vile vile ni vice president wa WCB na ni official DJ wa Diamond. Yeye amekuja ameandika kwamba bwana apewe milioni 5 ajenge kwao, ampe na mama yake chochote, ameandika hivyo. Ibrana Perfume amesema kwamba bwana sisi sasa kumrekodi ili mumzalilishe ndio nini, mumpeleke sehemu husika akaadhibiwe kwa makosa yake. Sasa kumdhalilisha kwa kumpiga picha aanze kujieleza inawapa faida gani? Ameuliza hivyo Ibrana Perfume underscore. Pia vile vile ni kwamba kuna mtu hapa anakwenda kwa jina la Esma. Esma yeye ni dada wa Diamond Platnumz, na yeye pia alikuja akacomment hapa katika posti hii ambayo ameiposti Juma Lokole, ambapo Esma yeye amesema kwamba bwana huyu dada jamani hata haumzanii hapo, milioni 3 ndo zilianza kutumiwa kwa kujenga nyumba, kwa ajili ya kujenga nyumbani kwao. So of course unaambiwa kwamba kumbe bwana hizo pesa walishaanza kutumia takriban milioni 3. Kwa hiyo katika milioni 43 it means kwamba zimerudi milioni 40, milioni 3 zimeshaanza kutumika kujenga. Kuna mtu hapa anaitwa Auntie Mima amesema bwana hii kiki haijasoma hata darasa la kwanza hii. Kuna mtu hapa anakwenda kwa jina la Mama Karina anasema bwana sasa Diamond hizo ni punje tu ya sukari, maisha ni magumu nyie, asamehewe tu. Kuna mtu mwingine hapa anakwenda kwa jina la Nyongela Lakimu amesema bwana kwa nini ni lazima mumzalilishe, mumpeleke polisi, si mwizi. Instagram muda Instagram kuna sheria, ameuliza hivyo. Huyu hajapendezwa kabisa na hii issue ya kumrekodi huyu binti na kumposti kwamba ameiba na vitu vingine kama hivyo. Wangechukua hatua, wangefuata hatua za kisheria, wangemfikisha polisi na vitu vingine kama hivyo. Aziza Kajembe 6 amesema kwamba bwana kwa nini isiwe mimi jamani, saa hizi ningekuwa zangu Dubai natafuta bwana. Queen Lulu Frank amesema kwamba kiukweli Watanzania nyie mnaona kila kitu ni kiki, wengine wakifanya hamuoni kiki, ila Diamond ndio ana kiki. Nyie vipi, hamjambo nini? Diamond kiki alishaachaga kipindi hicho, anatafuta kutoka nao afanye kiki kwa shida gani? Punguzeni shobo. Kuna mtu mwingine hapa anakwenda kwa jina la Mbona Bacha 60 amesema kwamba kiukweli hakuna kitu hapo, hiyo mmeitengeneza. Yeah, of course kuna baadhi ya watu hawaamini hili tukio, wanaona kabisa kama vile limetengenezwa. Ukiwa kama mdau unahisi vipi? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.